Inasema, umeuvika mwaka taji ya wema wako, mapito yako yadondosha unono. Na tuombe. Mungu wa milele, uliahidi ya kwamba muda nchi idumupo, majira ya kupanda na kuvuna, wakati wa baridi na wa hari, wakati wa kaskazi na kusi, mchana na usiku havitakoma. Twakushukuru kwa ajili ya mavuno tuliyoyapokea. Twakusihi uisafishe mioyo yetu ili tuishi kwa kukushukuru kwa vipaji vyako vyote na kutimiza mapenzi yako. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Upendo mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Basi hali tukiwa tumesimama na tushirikiane wote kwa pamoja kusoma neno letu ambalo ndilo lilikuwa linatuongoza kutuandaa kwa ajili ya mavuno, neno ambalo linatoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8 mstari wa 17 mpaka ule wa 18. Tutakwenda kuusoma wote kwa pamoja. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uweza wa mkono wangu ndio ulionipa utajiri huo, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Amen. Tukiwa hali tumesimama na tuungane na Wakristo wote ulimwenguni pote tukiri kwa pamoja imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba. Tafadhali washarika, naomba tuketi. Nikaribishe kwaya ya Tumaini, karibuni.
Mtakatifu, mtakatifu, Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Tunakushukuru Mungu wetu kwa ajili ya neema na zawadi ambayo umetupa ya watoto ambao wako kwenye madhabahu yako asubuhi ya leo. Asante kwa zawadi njema ambayo umetupa maishani mwetu. Tusaidie kuwalea na kuwatunza watoto hawa. Tusaidie kuwaongoza kwenye misingi ya kicho chako. Tunaendelea kuwakabidhi kwenye madhabahu yako, e Bwana. Ikiwako wapo wenye magonjwa ya aina mbalimbali, tunaliita jina lako takatifu, jina lenye nguvu. Liwakalie watoto wetu na wapone, wakapate nguvu na afya njema. Wasaidie kwenye masomo yao, endelea kuwapa maarifa na hekima siku zote za maisha yao, wampendeze wewe Mungu na kuwapendeza wanadamu, wakakue katika kimo na maarifa. Asante kwa sababu Mungu utakwenda kutusikia sasa na hata uzima wa milele. Amen.
42. Naomba niwatangulie kusoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Mara hiyo wakaja wanafunzi wake wakastaajabu kwa sababu alikuwa akisema nao yule mwanamke. Lakini hakuna aliyesema, unatafuta nini? Au mbona unasema naye? Basi yule mwanamke akauacha mtungi wake, akaenda zake mjini, akawaambia watu, njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Je, hayumkini huyu kuwa ndiye Kristo? Basi wakatoka mjini wakamwendea. Huko nyuma wanafunzi wakamsihi wakisema, Rabi, ule. Akawaambia, mimi ninacho chakula msichokijua ninyi. Basi wanafunzi wake wakasemezana, je, mtu amemletea chakula? Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Hamsemi ninyi bado miezi 4 ndipo yaja mavuno? Tazama mimi nawaambieni, inueni macho yenu mtazame mashamba ya kuwa yamekwisha kuwa meupe tayari kwa mavuno. Naye avunaye hupokea mshahara na kukusanya matunda kwa uzima wa milele, ili yeye apandaye na yeye avunaye wapate kufurahi pamoja. Maana hapo neno hilo huwa kweli, mmoja hupanda akavuna mwingine. Mimi naliwatuma myavune yale msiyoyataabikia. Wengine walitaabika, nanyi mmeingia katika taabu yao. Mstari wa 39. Na katika mji ule Wasamaria wengi walimwamini kwa sababu ya neno la yule mwanamke aliyeshuhudia kwamba aliniambia mambo yote niliyoyatenda. Basi wale Wasamaria wakamwendea, walimsihi akae kwao, naye akakaa huko siku mbili. Watu wengi zaidi wakamwamini kwa sababu ya neno lake. Wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini, wala si kwa sababu ya maneno yako tu, maana sisi tumesikia wenyewe, tena twajua ya kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Amen. Amen. Kiti chako cha rehema na kitazama, magoti napiga ili nisamehe.
Ili ujue hilo kusudi ni lipi. Ninamshukuru Mungu tena ambaye amenipa nafasi ya kufika kwenu tuzungumze juu ya mavuno. Wakati nasoma hili andiko hapa, watu walikuwa na maswali. Ukikaa vizuri rohoni, ukifanya kitu utaona maswali kwenye fahamu za watu kwamba mbona hata hilo somo haliendani na mavuno. Ninachotaka nizungumze leo ni kwa ufupi kabisa, maana najua muda ni mchache, lakini nataka nizungumze juu ya aina ya mavuno tatu. Hebu sema mavuno ya aina tatu. Nataka nizungumze mavuno ya kiroho, nataka nizungumze mavuno mazao, alafu nataka nizungumze mavuno kifo. Mavuno ya kiroho, mavuno mazao haya, alafu nizungumze mavuno kifo. Hii habari ambayo tumeisoma hapa ni habari ya mwanamke Msamaria. Biblia inazungumza vizuri, hatutakuwa na muda wa kuchambua sana, ila kwa sababu ni msomaji wa Biblia na pia ni msikilizaji mzuri unapohubiriwa, hatutachambua sana huko ndani, ila nitakupitisha kwenye dondoo chache uone hayo mavuno yaliyofichwa hapa ni mavuno ya aina gani. Amen. Amen. Hapa hii habari ni habari sio ngeni, ni habari ya kawaida unayoifahamu. Lakini hii habari wakati nasoma, Yesu wakati anataka kuhubiri Injili na wanafunzi wake, wakafika mahali Biblia inasema wakachoka. Walipochoka, si kuchoka tu, pia wakawa na njaa. Biblia inasema wakafika kwenye kisima, alafu Yesu akapumzika hapo. Wanafunzi wake wakatoka wakaenda mjini kutafuta chakula. Wakati akiwa amekaa, akaja mwanamke Msamaria. Alipokuja, mwanamke alikuja kuchota maji. Lakini baada ya pale akamkuta mtu amekaa kisimani. Yule mtu akamwambia, naomba unitekee maji ninywe. Sasa si mimi sijajua kwamba mwanamke alijueje kwamba yule ni Myahudi. Maana jibu alilolijibu alijibu hivi: tangu lini wa Samaria na Wayahudi wakachangamana? Mimi sikujua na hata sijui kwamba wewe unajua, lakini sijajua alijueje. Lakini akamwambia, tangu lini wa Samaria na Wayahudi wakachangamana? Tangu lini? Lakini Yesu akamjibu akamwambia, ungalijua anayekuomba maji ungalimpa haya maji, maana anywaye maji yangu mimi hataona kiu tena. Sasa ninachotaka kuzungumza ni hiki, wakawa wanajadiliana. Ukisoma kuna mjadala ulikuwa unaendelea hapa, kuna mjadala ulikuwa unaendelea hapa. Ule mjadala uliokuwa unaendelea, Biblia inasema hivi, mwanamke baada ya kujadiliana kuna kitu akakiona. Alipokiona, Biblia inasema akauacha mtungi wake akaenda mjini. Ameenda mjini kufanyeje? Biblia inasema akaenda akaalika watu, akawaambia watu, njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yangu niliyoyatenda.
Kinakuja kwa tunaenda taratibu. Inawezekana huko hujakisikia kwa staili hii, lakini kinaenda taratibu. Baada ya pale, Biblia inasema Wasamaria wengi wakamwamini kwa sababu ya neno walilokuwa wanalisikia. Biblia inasema hivi, wakamwendea mwanamke wakamwambia, sasa tunaamini, ila hatuamini kwa sababu ya maneno yako tu, tunaamini kwa sababu ya neno tulilolisikia wenyewe kwa masikio yetu. Aha, kumbe wakati wanaambiwa walienda, lakini kuna kitu walikuwa wanataka waende wakisikie. Ni kitu gani? Walipofika Yesu akawa anazungumza. Sasa Yesu alikuwa asema, anaga maneno mengi, ila Yesu alikuwa ana vitendo vingi. Baada ya pale Biblia inasema Wasamaria wengi wakamwamini Yesu kwa sababu ya neno lake. Wakamwambia mwanamke, hatuamini kwa sababu ya maneno yako tu, isipokuwa tunaamini kwa sababu tumesikia kwa masikio yetu wenyewe. Biblia inasema Yesu akawavuna Wasamaria wengi wengi wengi, akawavuna Wasamaria wengi wakaamini. Baada ya pale wakavutiwa. Wamevutiwa nini? Akawaambia, wakamwendea Yesu wakamwambia, Yesu, tunaomba kwa staili hii, kwa chakula cha aina hii, ukae kwetu angalau siku mbili. Yesu hakuwa mkaidi kwa sababu alitafuta barua, alikuja kutafuta barua, akakaa kwao siku mbili. Alipokaa kwao siku mbili, baada ya muda akaondoka akaenda zake. Lakini baada ya pale aliwacha mkutano mkubwa wa Wasamaria. Ule mjadiliano uliokuwa unaendelea ilikuwa ni mwanamke Msamaria kuvunwa kutoka tabia ya Kisamaria afuate neema ya Mungu. Kwenye kitabu cha Mathayo mlango wa 9 mstari kuanzia wa 37 mpaka 39. Ngoja tujaze hili neno hapa. 27 Mathayo 9 mpaka 31. Mathayo 9. Sasa ngoja tusomee kidogo. Tusomee kidogo, tusome 27, tusome kuanzia 32. Huko kwingine utasoma tu kwa sababu ya muda. Hata hao walipokuwa wakitoka, tazama, walimletea mtu bubu mwenye pepo. Na pepo aliyetolewa yule bubu alinena, makutano wakastaajabu, wakasema, haijaonekana hivi katika Israeli wakati wowote. Lakini Mafarisayo wakasema, kwa nguvu za mkuu wa pepo atoaye pepo. Naye Yesu alikuwa akizunguka katika mji wote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na walipoona makutano, aliwahurumia kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno. Muombeni.
Na yeye atatubariki. Tumtolee Bwana Tumtolee Bwana mavuno yaliyonona sana. Tumtolee Bwana na yeye atatubariki. Ukitoa kwa moyo mkunjufu utabarikiwa. Ukitoa kwa moyo mkunjufu utapata baraka wewe na kizazi chako. Utabarikiwa mashambani, utabarikiwa nyumbani, utabarikiwa ofisini, utabarikiwa watoto wako. Tumtolee Bwana kwa moyo mkunjufu, tumtolee Bwana mavuno yaliyonona sana, tumtolee Bwana na yeye atatubariki. Tumtolee Bwana kwa moyo mkunjufu, tumtolee Bwana mavuno yaliyonona sana, tumtolee Bwana na yeye atatubariki.